Venye upinzani haina ushawishi Coast. Mheshimiwa Spika, nataka kueleza kitu moja. Ni venye ulikosa kulipia nafasi hiyo wakati. Mheshimiwa Spika, kitu ya kwanza mnafaa kujua Mombasa Coast wakati ilikuwa kitambo ilikuwa province, Coast Province imeishi ikiwa upinzani. Na imeishi ikiwa upinzani kwa sababu ya mambo ya injustice yenye wamekuwa wakipitia. Hauwezi niambia hiyo injustice yenye Mombasa imekuwa ikipitia sasa William Ruto ameisuluhisha kwa miaka 2. Ndio ulete Mombasa irudi hapa. Mheshimiwa Spika, pili ni kukumbusha historia. Wakati Kalonzo alisimama 2007, alishinda kando na Ukambani, alikuwa na ushawishi kubwa eneo mbili. Moja ilikuwa ni Turkana na ingine ilikuwa ni Mombasa. Mombasa alikuja namba 2 baada ya Raila Odinga kumuongoza. Hiyo sasa ukiwaunganisha kama penye naona upinzani iko, kuna uwezekano itakuwa na ushawishi mkubwa.
Kumbe nipeleke vituko. Endelea.
Mheshimiwa Spika, kuna kitu moja nataka kuambia.
Kumbe nikuja vituko bana.
Wakati tumekuwa kwa hii floor, kumekuwa na miujiza mingi imekuwa ikipita.
Osebolo bolo tena fine.
Nikukumbushe, Nick alikuwa hapa ni venye ametoka. Nikukumbushe, kuna wakati palikuja hapa nikiwa speaker kwa floor, kuna mtu alikuja hapa watu wakasema ana akili sawa. Alikuwa amekaa kwa ile kona. Alipopewa nafasi ya kuzungumza, alituambia vitu mbili. Huyo mtu alituambia kwamba ameongea na yani aliongea na nabii. Akaulizwa nabii mgani? Akasema jina fulani, watu wa Nyanza ndio wanajua. Akarudi akatuambia yeye amekuwa na Kimathi ndio amemwambia kuja hapa. Akatuambia kitu moja, Raila Odinga haendi kuwa rais. Ilikuwa ni kwa campaign period. Na aliposema haendi kuwa rais kulikuwa na heckling mingi kwa sababu alikuwa pia ni Mjaluo. Wakati alisema Raila Odinga haendi kuwa rais, alirudi akatuambia kitu moja. Hata huyo Ruto atakuwa rais lakini hatapendwa.
Nani alisema?
Haukuwa hapa kama hukusikia.
Yeye ni mgeni. Yeye ni mgeni.
Mheshimiwa Spika alipomalizia akatuambia Raila Odinga atauza watu. Sasa swali ilikuwa kuuza watu watauzika aje? Mimi kitu inanishangazaga, hii Kenya ndio Kenya yenye tumekopi vitu zote kutoka Amerika isipokuwa kitu moja. Tujakopi coalition government, tujakopi handshake na tujakopi nini? Broad based government. Serikali jumuishi. Wewe ukitoka nje ukiwa upinzani, ukitoka nje ukishindwa, unakuja na formula, unasema hii ni serikali jumuishi, sasa tujumuishane sisi wote. Alafu ule waziri unapeana anasimama anasema kitu moja, Mheshimiwa Spika, anasema sera za UDA na sera za ODM zinaambatana. Mbona mkuweka mikataba kabla yasiambatane? Mbona mkwenda muelewane, mtuletee candidate mmoja? Sasa ndio umeona sera ya UDA na ya ODM ni moja, hazina tofauti.
Eh, si ndio?
Mheshimiwa Spika, naomba ukataze uhekla.
Order, order, Omosh.
Mheshimiwa Spika, kama hizi sera zinaweza kuwa zinaambatana, mlikuwa na mpango ya kutengeneza affordable houses kama ODM na UDA pia iko na mpango ya kutengeneza affordable houses. Simrudi hapo nyuma, mchague candidate mmoja, mseme hizi sera wacha tuweke coalition, chama ya coalition pamoja, tuweke muungano kabla ya uchaguzi. Lakini hizi coalition zinakuja baada ya post election. Kwa nini? Mheshimiwa Spika, kama hapana ukora. Mheshimiwa Spika, nataka uangalie hii kitu. Nchi zenye tunaziongoza mingi kwa demokrasia kama hapa Tanzania, tulikuwa tunaombea huko nyuma Tanzania. Leo hii mfuasi wa Chadema hawezi mpata CCM. Mfuasi wa CCM huwezi mpata Chadema kwa sababu hizi sera ni sera mbili tofauti. Mheshimiwa Spika, mimi nikimalizia tu kwa sababu sitaki kukwaza watu, naweza kuwa nakwaza watu.
Kwanza hawa watu.
Mheshimiwa Spika,
Na sasa weather pia ni mbaya. Angalia weather na kuongea bado.
nikimalizia Mheshimiwa Spika, siku Siku zinakuja, Mheshimiwa Spika, tusipojitoa kwa utumwa wa kimawazo, Mheshimiwa Spika, tunaenda kuwa watumwa wa kimwili. Mheshimiwa Spika, nataka kuambia leo hii miaka 10 imepita, miaka 8 imepita, tulikuwa na deni ya trilioni 2 Mwai Kibaki akituacha. Leo tuko na deni ya trilioni 8, trilioni 10.1. Mheshimiwa Spika, tumeongeza trilioni 8 juu. Unajua hiyo ni deni kiwango. Mheshimiwa Spika, kataza uhekla.
Order, order, Moshi.
Mheshimiwa Spika, na ni mtu wa kuongea kwa floor hapa.
Moshi, kama uko na jambo unainua mkono.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, deni ya trilioni 8, Mheshimiwa Spika, ndio nimekuambia tukitoka, tusipochunga tutatoka kuwa watumwa wa kiakili tukuwe watumwa wa kimwili. Deni ya trilioni 8 ni kumaanisha watu wenye wako na kitambulisho ya zaidi ya miaka 18.
Swali.
Yes, Mr. Speaker. Mr. Speaker, member anasema ati wakati wa Kibaki, oh, fedha ilikuwa chini. Ati ya Ruto imepanda. Mr. Speaker, tunakula kila siku, lazima ipande. Mr. Speaker, ina depend vile tunakula.
Maja ni
Ya turajabe.
Lazima ipande, tunakula kila siku.
Order, order. Amemuelewa.
Ya turajabe. Kim, mwelewe tu.
Ukweli.
Mwelewe.
Order, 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 order.
Malizia Kim.
Mheshimiwa Spika, narejelea tena.
Eh.
Nasema tusipochunga kuwa watumwa wa kiakili. Hapa sasa tunaona utumwa wa kiakili penye iko. Tutakuwa watumwa wa kimwili. Mheshimiwa Spika, nimekuambia deni ya trilioni 8 yenye imeongezeka, unajua inamaanisha nini? Watu nusu ya Wakenya, karibu 70% ya Wakenya wenye wako na kitambulisho wako na deni ya milioni moja moja
Mimi natupa ID.
kwa muda wa miaka ngapi? Less than 10 years.
Eh. Ba.
Mheshimiwa, utakuwa mtumwa kabla ulipe deni ya milioni 1, utakuwa umeteseka kabisa. Mheshimiwa Spika, tusipokuwa tukiangalia haya mambo, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika,
Mimi nimebaki na milioni 100.
Sicho.
Asante sana Bwana Spika.
Sauti.
Mimi nilikuwa nataka niongee kwenye huyu mambo anasema ya deni, anasema Kibaki aliacha Kenya ikiwa na deni kidogo. Mimi nataka nikuambie usisifu Kibaki kwa sababu yeye ndio, kama kuna mtu mwenye ameweka Kenya mahali iko ni yeye. Kumbuka hii katiba yenye tuko nayo saa hii, tuko na magavana, masenators, hao wote wanakula 1 point. Yeye mwenyewe aliinua hiyo katiba akasema sitatumia, ati iko sawa lakini sitatumia.
Na ni Masai anaongea.
Mwenye atakuja ndiye atafanya nini?
Ndiye atatumia.
Yeye angekataa hii katiba saa hii hiyo budget hiyo deni yenye unasema ingeenda huko, lakini lazima deni ipande kwa sababu tuko na magavana wanataka mshahara, senata wanataka mshahara, hao watu wote wanataka pesa.
Masai ongea 1 hour.
That is why unaona nini inaendelea kuwa.
Masai umeongea kama mwanaume.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa
Hii umeongea wacha.
Hecklers ni wengi.
Unajua utupe.
Ongea, ongea.
Mheshimiwa Spika, tatizo sio kuwa na gavana, kwa sababu hatuwamalizi kesho. Ni kusema tukikuwa na magavana sasa tatizo yetu itakuwa ikiendelea. Wakati mmoja Raila Odinga alisema hivi kuhusu hii deni, tuna overborrow na tunafanya nini? Tunaiba pesa mingi. Tunaenda kuomba pesa mingi na kukopa pesa mingi, alafu hiyo pesa inaenda kwa mikono ya watu. Wakati mmoja Uhuru akatuambia kila siku kunapotea bilioni 2 kama rais, magavana wakiweko. Tatizo yetu ni corruption, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi kitu naweza sema nikimalizia pangu, siku zinakuja, siku zinakuja, sisi tujitoe katika hii utumwa. Na tusipojitoa katika hii utumwa, nikupe mfano Mheshimiwa Spika. Wakati juzi Gen Z walikuwa wanafanya maandamano, Mheshimiwa Spika, si kila Mkenya aliona Gen Z wakifanya maandamano. Kuna mtu mmoja alikuja kwa press, kama mtu anaweza kumbuka, akasema unajua tukitoa William Ruto ni nani atakalia? Ni Gachagua. Lakini kabla ya hapo, hapo nyuma kulikuwa na maandamano pia, ilikuwa ya Ruto must go. Baada ya election tu, kuna mtu alikuja akasema sasa mimi sikubali William Ruto kama rais wa Kenya na Ruto must go.
Bwana anaka jina.
Na tukatokea kwa barabara tukisema Ruto must, watu wakatokea kwa barabara wakisema Ruto must go.
Lakini umeokidona.
Mheshimiwa Spika, watu walipotokea kwa maandamano Ruto must go, ilikuwa nani akalie?
Ilikuwa ni nani akalie? Hiyo ya kwanza, Mheshimiwa Spika, ukitumia mawazo yako vizuri, Mheshimiwa Spika, ukitumia mawazo yako vizuri, Mheshimiwa Spika, utaangalia ni wapi unapelekwa kiakili, kwa sababu kama maandamano ya kwanza inakuambia Ruto must go, lakini ikwambii nani atakalia, lakini akitoka unajua deputy president atakalia.
Kindiki.
Lakini ya pili ndio unakumbusha ni deputy president atakalia. Mheshimiwa Spika, hii swali ndio
Kila mtu leo ameongea kama
Mheshimiwa Spika, wacha nimalizie kwa sababu naona nimekwaza watu.
Hakuna mwenye amekwaza ongea.
Order, order. Sir Ken.